Hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Ni leo si leo, ni leo si leo, ni sasa si sasa, ni sasa hivi. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni fire si fire. Wacha nione salamu ya watu ya Elgeyo Marakwet, salamu ya watu ya Elgeyo Marakwet. Hey! Hey! Allah, mimi naona mmejipanga kabisa. Ni kama mmejipanga kabisa. Bas, kwanza kabisa kwa njia ya ufupi, wacha nianze kwa kushukuru sana ndugu yetu katibu wa hazina ya kitaifa, katibu wa fedha, PS in the National Treasury, our brother Dr. Chris Kiptoo. Kiptoo ni fire si fire. PS Kiptoo, hata kama sio mwanasiasa ni fire. PS Kiptoo, umefanya kazi ya maana sana na umetusaidia katika sehemu hii, umejitolea kwa zaidi ya miaka 10 na unasema unaendelea kujitolea kutusaidia katika sehemu hii kurejesha mazingira yetu, sana sana ya msitu wetu wa Kaptagat. Nakupa kongole, hongera PS Kiptoo, umejitolea kwa manufaa ya jamii hii ya sehemu hii, kwa sababu mazingira bora iko na manufaa na jamii. A good and sound and healthy environment is good for the community. Na mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu ya mambo ya kuhifadhi mazingira. Hii mazingira ndio itatupatia nchi yetu mvua ya kutosha, maji ya kutosha, ili nchi yetu iendelee kuwa na chakula cha kutosha na tupate maendeleo. Jambo la pili, huu mradi ambao unaongozwa na PS Kiptoo unatusaidia vile vile kusaidia jamii ambazo ziko karibu na msitu, ndio tuwahusishe katika kuhifadhi mazingira. It is very important to involve the local community in the conservation of the environment. Na kwa hivyo nakushukuru kwa sababu ya hii program kuwa na empowerment ya livelihood ya the surrounding community, ndio watusaidie katika kuhifadhi msitu wetu wa Kaptagat. Mimi nimeona ya kwamba project hii ama program hii inawapatia wakulima ng'ombe za gredi ili wapate maziwa zaidi ya ile maziwa ambayo wanapata sasa. Nimeona iko wengine wamepata msaada wa kuku, wengine wamepata msaada wa cooking gas, wengine wamepata msaada wa mambo mengine ambayo yatawasaidia katika kuweka pesa mfukoni. Na hii pesa mfukoni ambayo tuko nayo hapa Kaptagat ndio pesa mfukoni ya serikali ya William Ruto ambaye anaamini kwamba kila mwananchi anapaswa asaidiwe ndio aongeze pesa mfukoni. Once again, PS Chris Kiptoo, for the conservation component of restoring Kaptagat Forest, for the livelihood component of supporting the communities around this area. Pongezi, and we will support you even as you continue in the future. Mimi nataka nihakikishie jamii ya hapa huu msitu vile tunaweka ua, sio kusema ya kwamba wananchi hawatakubaliwa kuingia pale. Huu msitu KFS imeagizwa na rais ipeane nafasi 17 ambazo wananchi watazitumia kuingia pale msituni, kwa sababu wananchi ndio wanatusaidia kuchunga msitu. The only difference is that after fencing, the members of the public will now access the forest through designated access areas. Otherwise, we are saying that the people and the community will continue benefiting from the forest even as they protect and conserve the forest, and they will do so using designated access areas which will be provided by the Kenya Forest Service. Vile vile kuna sehemu ya msitu huu, sehemu ya zamani ambayo wananchi wanaishi kwa sasa. Mheshimiwa Rais ameamrisha hao wananchi ambao wako hizo blocks wapewe title deeds ili waendelee kuishi pale. And already petition imekuja kule bungeni, cabinet imepitisha, na kwa sababu tuko katika sheria mpya, iko petition ambaye sasa iko mbele ya bunge ya Kipchagan Kiptulos block. Hiyo petition iko mbele ya bunge. Rais ameamrisha wabunge wetu wapitishe hiyo petition mara moja, ndio Ministry of Lands ipatiane title deeds. Na hata wamepewa deadline, watu ya lands wamepewa deadline by December, hiyo kazi iwe imemalizika. Vile vile Tingwa, Chesubet, Kibonge, vile vile hiyo bado imefika bunge already, na tunataka hiyo pia iharakishwe haraka iwezekanavyo, wananchi wapewe title deeds kulingana na vile rais alikuwa ametoa amri. Kwa hivyo jameni, leo ni siku ya maana sana. Nataka nisisitize hii mambo tunafanya hapa ya kuhifadhi mazingira sio mambo ya Kaptagat peke yake. Cherangani kuna program, kule Nandi kuna program, Kenya nzima kuna program, na tunataka tujue ya kwamba mazingira bora iko na manufaa kwa usalama wa kutosha na chakula cha kutosha cha taifa letu. Tuko na program ya kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2032. We have a program for planting 15 billion trees between 2022 and 2032. Already, we have planted 1.7 billion trees, and we want to accelerate the program so that we can meet the target of 15 billion trees by 2032. I want to appreciate the work done by the Ministry of the Environment, Forestry and Climate Change towards helping the country to meet that target. Vile vile tumeambiwa na watu ya mazingira ya kwamba kutoka mwezi wa 8 mvua itanyesha ambaye ni mvua ya El Nino. Tutumie wakati huo kupanda miti ya kutosha kila mahali, nchi yetu iwe na miti ya kutosha. Na vile vile kulingana na vile waziri wa usalama amesema, serikali imesema safari hii wakati mvua ya El Nino ikifika, hatutaki wananchi wapate madhara. Kwa hivyo serikali imeagiza Wizara ya Usalama wa Taifa kupitia machiefs wetu na maafisa wetu wa ngao kuhamasisha umma kuhakikisha kwamba hiyo mvua ikika, wale wananchi ambao wanatakiwa wasonge kutoka maeneo ya hatari, wasonge, watapatiwa mahali ambao watangojea ili tusiwe na vifo na maafa kwa sababu ya mvua ambaye inatarajiwa kuwa ni mvua ya El Nino. Vile vile nataka niseme ya kwamba vile nimefika hapa, Rais amekuwa amefika katika hii mambo ya shughuli ya leo kila mwaka, na hata mwaka huu alikuwa akuje, akaniambia nimwakilishe, Na huko mbele ataendelea kuwa na sisi. Na kulikuwa na projects zingine alikuwa aende kuangalia, kwa hivyo atarudi kuziangalia. Ameniambia niwatangazie ya kwamba muda mchache, mpatie muda mchache, atakuja kuangalia zile projects ambazo alikuwa akuja angalie. Niseme ya kwamba hao viongozi wa Elgeyo Marakwet, kuna zile projects ambazo wamesukuma zinaendelea hapa na kuna zingine ambazo ziko bado ziko njiani. Niseme ya kwamba tuko na projects za affordable housing, tuko na projects za last mile za kuongeza stima, ziko projects za mambo ya kuweka ICT hubs ambazo zinaendelea, na mmeona hapa kabla nimeanzisha project ya kupatia junior secondary schools 10,000 katika taifa la Kenya zikuwe na vifaa ambavyo ni vifaa vya kisasa. Mwalimu mmoja anaweza kufundisha mashule zaidi ya 10 katika sehemu mbalimbali. And that project of digital integration of our junior secondary schools has been officially launched today, where we are providing 10,000 junior secondary schools with ICT gadgets to enable long distance and virtual learning across the country. We will accelerate and make sure all our JSS schools, 21,000 junior secondary schools across the country, eventually are going to benefit from this program. Kwa sababu tunataka vijana wetu wasome na teknolojia ya kisasa, kwa sababu Kenya inasonga kutoka ulimwengu wa tatu wa kiuchumi kwenda ulimwengu wa kwanza wa kiuchumi. Hiyo ndio ruwaza ya Rais William Ruto. Tusonge tukae kama Malaysia, South Korea na Singapore, because it is possible. If Malaysia, South Korea and Singapore have done it, if China has done it, Kenya can still do it. Ni kweli si kweli jameni? Na mimi nataka niseme ya kwamba mnajua rais amekazana na kazi ya ujenzi wa taifa. Bei ya mbolea ilikuwa chini, ameiteremsha for the last 3 years. Anakazana na barabara. Barabara zilikuwa zimekwama Kenya nzima kwa sababu ya deni. Contractors walikuwa na madeni ambayo iliachwa na serikali ambayo ilipita. Rais amelipa madeni yote 177 billion ya contractor debts zimelipwa, na sasa makontrakta wamerudi. Zile barabara Kenya kilomita 6,000 zilikuwa zimekwama, sasa makontrakta wamerudi. Na mimi najua kuna barabara zinaendelea hapa na zile zingine tutaendelea. Barabara ya Chepkorio Town Roads zinaendelea. Pia kuna barabara ya Cheroget Chargech inaendelea. Hizo ni barabara za hii constituency zaidi ya kilomita 40. Na kuna barabara ingine ambayo ilikuwa ianzishwe leo, lakini Mheshimiwa Rais amesema atarudi, na nimesikia kuna contractor alikuwa amefika, lakini vile ameambiwa rais anakuja after a few weeks, sijui kama huyo contractor ameanza kazi. Nataka nitoe amri nikiwa hapa, na nimeongea na waziri ambaye anahusika. Ni sawa, hakuna shida, huyo mwananchi asaidiwe. Harambee two term. Harambee, harambee. Bas, nataka niseme ya kwamba huyo mwananchi nitamuona baadaye. Mtulie, huyo mwananchi nitamuona, apewe kiti hapo, mimi nitamuona. Labda ako na shida ambaye anataka tushughulikie. Elgeyo Marakwet hoye!
Elgeyo Marakwet hoye! Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Nataka vile nimesema ya kwamba naomba tusikizane, naomba tusikizane. Nilikuwa nimesema ya kwamba kuna barabara zinajengwa hapa, barabara za Chepkorio Towns, barabara ya Charget, hizo zinaendelea, lakini kuna barabara ya Kipsaos kwenda Kacholo, kwenda Kipkayo, kwenda Idamui. Huyo contractor nimeagiza aendelee na kazi. Mimi mwenyewe nitahakikisha kwamba hiyo barabara inaendelea, rais tukimngojea akuje kuangalia ujenzi wa hiyo barabara. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana, na nimesikia vile viongozi wameongea hapa. Mimi nimeshukuru viongozi wetu wote ambao wameongea. Viongozi wetu, mimi nawasihi tukae pamoja, ndio tusaidie hawa viongozi, tusaidie hawa wananchi. Hawa wananchi hawataki viongozi wagombane, wanataka MPs, senators, governors, PSs, mawaziri, MCAs wakae pamoja. Nyinyi mnataka viongozi wenu wakae pamoja ama wagombane? Wafanye kazi pamoja. MPs wetu wafanye kazi pamoja. Senators na governors wafanye kazi pamoja, kwa sababu tukiwa pamoja maendeleo yetu ya Elgeyo Marakwet, maendeleo yetu ya Rift Valley na Kenya itasonga mbele haraka. Na mimi nimeona hakuna siasa mingi hapa leo, na mimi nashukuru sana, na mimi naona huko mbele mambo ni sawa. Mimi nauliza huyu mbunge wetu huyu Sonko, si nimesikia anawatetea? Si nimesikia anawatetea? Kwa hivyo aendelee, aendelee kuwatetea, aendelee kuwatetea. Wangapi wanasema Sonko aendelee kuwatetea jameni? So wewe Bwana Sonko, ile mambo yote umesema ungetaka tufanye, kwa sababu hao wananchi nimesikia wamekutuma, mimi nitakusaidia ili hiyo maneno ifanyike haraka iwezekanavyo. Na mkikuja kutengeneza, mkuje viongozi wote wa county, ndio pia zile constituencies zingine za hii county tuendelee na ile maendeleo ambayo inahitajika hapo, na mkuje na senator na mkuje na governor, ili sisi zote pamoja we pull in the same direction. Vile vile katika national government, mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kufanya kazi na PS Kiptoo? Si PS Kiptoo anatoka hapa, tuendelee kufanya kazi pamoja na yeye na Waziri Murkomen, na Waziri Murkomen. Mimi nataka kusikia kutoka kwenu. Unajua Waziri Murkomen ndiye waziri wa usalama. Ni kweli si kweli? Si Murkomen ndiye waziri wa usalama? Ile kazi ambayo ilikuwa ya fireman zamani. Si mnajua mimi zamani nilikuwa waziri wa usalama? Sasa Murkomen ndiye ako hapo. Na nimesikia ameeleza mambo mingi vile zamani tulikuwa tu pamoja. Lakini sijui kwa nini, kwa sababu anasema alianza zamani. Ile university nilikuwa nafundisha ya University of Nairobi, akakuja hapo akakuwa mwanafunzi. Wakati amemaliza, mimi ni lecturer hapo, akaniambia nimsaidie akuwe lecturer. Tukafundisha na yeye. Nikaenda Senate, akanifuata, Akakuwa senator kama mimi. Nikakuwa majority leader. Wakati nilimaliza kipindi akakuja akakuwa majority leader. Nikakuwa waziri wa usalama. Wakati nilimaliza, Murkomen ndiye huyo. Sasa wewe Murkomen uko na plan gani na usemi? Uko na plan gani na usemi? Elgeyo Marakwet hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Murkomen, mimi nimekuangalia na mimi nikiangalia hapo mbele ni kama uko na plan. Murkomen aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Murkomen fire si fire? Murkomen fire si fire? Wacha nione salamu ya Waziri Murkomen. Basi sasa ile tu nitakuuliza utulize boli kidogo. Iko kibarua iko hapa next year. Next year tuko na kibarua sisi zote, na hii sio Murkomen peke yake naambia, hao viongozi wote na hawa wananchi tuko na kibarua. We have very serious business next year. We have seen the transformation of Kenya, where President Ruto has moved this country in 4 years. We have seen projects that we never imagined could be done in Kenya being done under the leadership of President William Ruto in the last 4 years. Talanta Stadium is now complete. 32 other stadiums are being constructed. Hapo zamani, it was impossible to build a single stadium. The last time we built an international stadium was in 1987 under President Moi, when we built Kasarani during the All Africa Games Championships. It has taken 39 years to build the next international stadium. It has taken William Ruto to give us the next international sports stadium, Talanta. Isitoshe, 32 other stadium, including here in Elgeyo Marakwet. Ile stadium ilikuwa imekwama, Rais Ruto ndio amekwamua. Barabara ndio hizo, reli ndio hiyo, National Infrastructure Fund ndio hiyo. Jana muliona kwa mara ya kwanza serikali ikipeana pesa za kufanya biashara za mahasla, vijana ambao wako na biashara ndogo ndogo Kenya nzima, zaidi ya vijana 122,000 wakipewa pesa ya Nyota na serikali ya Kenya. This is the first time we are having a national program of supporting young people to run their businesses. Nyinyi mliona rais jana akipeana pesa. Hiyo Nyota ni fire si fire? Hiyo Nyota ni fire si fire? Kwa hivyo mawaziri, PSs, wabunge, governors, senators, MCAs na wananchi wa Kenya ambaye sisi tunaona yale mabadiliko ambayo Rais Ruto ameleta katika nchi yetu, lazima next year tuhakikishe tumesaidia udhibiti wa nchi yetu ili Rais Ruto apate kipindi cha pili kuwa rais wa Kenya kwa miaka mingine 5. All of us who have seen Talanta and 32 Stadium, all of us who have seen the revival of 6,000 kilometers of road, all of us who have seen Rironi Mau Summit, all of us who have seen Nyota, all of us who have seen fertilizer come from 7,000 to 2,500, We must join hands next year to make sure William Ruto gets the second term as President of the Republic of Kenya. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Kwa hivyo wale wote ambao wanasema maneno sijui ya 2032, sijui which year, before 2032 there is 2027. Na mimi nataka kuwauliza ndugu zangu, tuweke mambo mingi kando kwa sasa, tuweke mambo mingi kando. First, we consolidate the gains that this administration has brought for our country and rally our efforts to ensure President William Ruto gets a second term. Ni kweli si kweli? Elgeyo Marakwet hoye! Mimi nataka niwaulize swali wananchi, mnataka tuanze siasa ya 2032 saa hii ama tungojee kwanza tumalizane na 2027, Rais Ruto apate second term, alafu baadaye watu wajipange? Ama mnasemaje watu ya Elgeyo Marakwet? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? I am calling to all those people around this country, all leaders moving around the Republic of Kenya, from coast to western to Nyanza to Rift Valley, Central, Nairobi, Northeastern and Eastern, to stop early campaigns for 2032, because we have a business to do first next year so that we can consolidate the gains that we have got from the leadership of President Ruto and ensure that William Ruto and his agenda to transform Kenya is not scuttled by a rudderless, agendaless, thoughtless, planless opposition. We cannot afford to disrupt the transformation and the work that President William Ruto has begun because of early campaigns. Mimi nawasihi ndugu zangu kutoka Pwani mpaka Nyanza mpaka Magharibi mpaka Bonde la Ufa mpaka mkoa wa Kati mpaka Nairobi, Northeastern, mtulize boli kwanza. Tukiendelea na hii maneno ya 2032 tutakuwa na hasara next year, na mimi sitaki tuingie hasara nikiwa naibu wa rais wa Kenya. First, we must consolidate the transformation agenda for our country and have President Ruto steer the leadership of this country for another 5 years. After we vote next year, you can begin your games and start strategizing for whatever you want to be in the year 2032. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Ni fire, si fire. Wangapi wanakubaliana na mimi jameni? Wangapi wanakubaliana na mimi? Tutulize boli. Mnaweza ingia hii maneno sijui 2032, 2032, alafu watu wengine hapo wa upinzani, mtu ana plan, mtu ana mpango yoyote, mtu ana idea, aongei barabara, aongei mambo ya SHA, aongei mambo ya kahawa, aongei mambo ya chochote, alafu anakuja, alafu anavuruga maendeleo ya nchi. Kwa hivyo lazima tutulize boli, tupate tu term ya rais. Next year tukimaliza hiyo biashara, wale wanatafuta viti waendelee kutafuta. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Naomba tusimame tumalize mkutano. Wewe PS, PS Kiptoo, kwanza kabisa, it is now my honor and privilege to declare that the first 10 years of this program are complete success. And now I declare the program for the next 10 years, the 10 to 20 vision for restoring, sustaining, and transforming the Kaptagat Ecosystem officially launched. Thank you very much and God bless you.
Tupige makofi tafadhali.
Thank you. Thank you very much, Your Excellency. Please be quiet. We have very little time. Please. Quiet, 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 quiet.
Basi,
Naomba tuketi. Waketi.
Your Excellency, so
Waketi ama tufanye ile kitu tumalize.
yeah, we need the PS Sports to bring the, yes.
PS Sports alete nini?
I let awards.
Alete ile nini ni who are we awarding?
Your Excellency, the awards for the winners of a 42 kilometers full marathon. That is a,
Oh, kumbe kulikuwa na marathon asubuhi, eh?
yes, sir.
Ah, basi wacha tupeane zawadi za washindi.
You will be the one to award the winner. That is a marathon woman winner, Vivian Jerono, who scored 2 hours, 39 minutes and 31 seconds. Vivian Jerono.
Yes. Do the announcement.